Hello guys, welcome back to my YouTube channel Vibes with JL manze. Unasemaje buda?
Niko fiti manze.
Uko fiti?
Weekend yake imekuwaje?
Weekend imekuwa fiti, mambo
Last time tulionana manze, tumekaa sana bila kukaa hapa mimi na wewe kwa hii JL Vibes.
manze.
JL Vibes nilisulubishwa hapo na tunaongeleanga vibaya relationship.
Tumeongelea relationship sana mpaka watu wanaweza kuteta.
So saa hii leo hatuongelei relationship tena. Wasee waliniambia ati sijaheal bwana. Mimi niliheal venye tu niko fiti lakini ni thoughts zangu, si ati nachukia relationship, napenda sana kupendwa.
Ehe, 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 ehe. Sasa bro, kuna story fulani niliona. Prezo anataka kuweka Eastlando ikuwe New York man. Anataka
Jenga ghorofa 26, 26 floors hapa. Hapa itakuwa kama London. Hapa ndio itakuwa kama sasa ile New York. Wacha niwaambie.
kuibadilisha, anataka kubadilisha ghetto zote zikuwe kaa New York man.
Kiaje yani?
Si anataka tu improve hizo slums zitolewe, zijengwe manyumba. Wewe unaonaje?
Ni decision fiti, but sasa hawa wasee wakitolewa kuwa wameweka hapo penye watakaa.
Wacha hivyo.
Msee asitolewe hapo na aanze kuteseka.
Okay, mi hata kitu nashangaa ni zile problems ziko huko kwanza wamezishughulikia ama hata achana huko, hata Nairobi yenyewe. Nairobi tu yenyewe.
Yeah.
Zile problems tu ziko Nairobi, barabara nini, maji, kila kitu zimeangaliwa ndio waanze kusema ati ata change kuwe New York. Unajua huwezi anza kutengeneza bungalow na hata huna nyumba ya manyasi man.
Manze, manze.
Unaona?
Lazima ujenge kwanza kanyumba kanyasi ndio ujue how it takes to build house.
Manze, manze.
Unaona, lazima uchukue usikie venye itatake kutengeneza.
Aha.
So sijui kama ako serious na hizo stories zake, but maybe zinaweza kuwa tu stories za jaba.
Na history ya mashini ya chapo unaonaje?
Basi gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashini ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Hapa niko na
Ai bwana, hata mimi na avoid ngano saa hii.
Ehe.
Mimi na avoid ngano. Yeye angesema tu hiyo mambo ya kuleta hiyo mashine ya ngano, afanye tu kama huyu president wa country gani huyu mwanajeshi anaitwa Tore.
Ehe. Ibrahim something eh.
Ibrahim Traoré, kitu kama hiyo.
Eh.
Huyu msee alinunua tractors za gava ndio, but hizo ndio zuenda kulimia wasee hapo hivyo wanawapatia mbegu.
Mhm. Mhm. So mi naona anaweka vitu zenye si basic na si vitu za maana man.
Ah bwana, chapo inanisaidia nini? Nunua machine, watu walime, tupande chakula, tukiwe na chakula, tukiwa na chakula tuko fiti.
Watu walime, kukuwe na fertilizer. Unajua kwanza kuna kitu ile ni bo, unapata wanasema kama fertilizer fulani ilikaa imeuzwa Kenya, but ilitoka, I'm not sure if ni Italy ama ni Russia, but ilikuwanga donation na hiyo country ilidonate Kenya, but vile ilifika Kenya inakaa inauzwa man.
Wakabadilisha.
And then kuna wenye walioshwa. Imagine mkulima anaenda ananunua fertilizer but anapata ni mawe ndani man, mchanga.
Hizo vitu nilicheki. Zile trend sana, zilitrend sana na kuna wengine hata waliwekewa mbolea ya mafi ya punda.
Wazee.
Lakini hiyo ni wrong manze. So mkifanya hivyo mnatakaje sasa?
Wazee ni wrong
Tunafaa tu tukue serious na tuanze, mnajua Kenya kitambo tulikuwa na food bro tukigrow.
kabisa.
Hatukuwa tunateseka hivi.
Food haikuwa issue eh.
Food haikuwa issue Kenya.
Mhm.
But imefika time hata kuna time nasikia hakuna sasa sukari, unajua wana import kila kitu man.
Wana import kila hata mahindi yenyewe nini.
Mumias ilifungwa nini, hata mahindi.
But mi kitu najiuliza, kitu mi najiuliza, Mumias Sugar ukienda kwa supermarket utaipata.
Because gava take serious vitu zingine.
But hiyo kampuni ilifungwa. Kwani what is happening? Like unaweza enda kwa super upate inauzwa mpaka hizo imeandikwa Mumias Sugar inauzwa, but in real sense Mumias Sugar ilifungwa.
And my check by the way your stuff. Kuna time I'm not sure kama ilifungwa completely.
Aha.
I think maybe ina work percentage fulani. Kuna ile percentage fulani ya sukari inatoa, which is I'm not sure bro.
Aha.
Hata mimi naongea tu, but kuna time nilikuwa nimeona kwa news nini Prezo alipelekanga huko do fulani sijui milioni ngapi wakulima walipo nini nini.
Eh, eh. Mhm. Hata mi niliona.
So I think maybe ni hiyo process and I'm not sure, so siko sure kama ilifungwa completely ama ni aje.
Aha. Aha. Aha.
Yep.
Okay. So, nataka tu tumalize story yote ya mambo ya government everything. So, kuna video niliona ya polisi ana lecture senior wake.
Wanatetea officers wao, lakini you are telling us we must move on. We must move on with what? A failed marriage. That is not, it is not supposed to come from a senior officer.
Is that the reason I'm here?
Let me tell you an instant of my brother.
I don't think we are together in that. Mi siko hapa tuseme tuendelee. Tuko hapa tukubaliane na ile feedback nitapeleka.
Madam, you have told us you are a senior superintendent of police, meaning you are throwing a threat to us so that we comply.
No, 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 no.
Yeah. That is it.
You go wrong.
Okay. I apologize.
That's why you go wrong.
Let me continue. Let me continue. Why is he running away?
That's why you go wrong.
Why is he running away?
Your feedback is very important. Your feedback is very important.
Yes, thank you very much.
And that's why I'm standing up to now, so that I can get your views.
Yes, give me time, I finish.
Ndio zimenileta, si APA.
I beg you to let me finish, madam.
Yes, kindly.
And he has run away. Because this one is going directly to him. Right now, my brother is in Mandera. I want you to listen to me very carefully, and this is why I'm fighting so hard.
Yes.
He is in Mandera. His wife fell sick. I am the person who is just near. That is Makueni to Kisumu. That is the nearest person. When the wife was
Akimwambia that okay, nitaweka tu hiyo video wataicheki, but polisi sasa ina feel wako frustrated mbaya, mpaka na leaders wao wako frustrated design yenye wanaachiliwa tu. Juu mi naona kaa kuna polisi wanasuffer huku nje, but juu wako kwa force na lazima wafuate rule, hawezi question anything.
True.
Ama unaonaje?
Ni ukweli, polisi obvious husuffer, ndio maana unaonanga polisi wakikushika wewe kufanyia maneno because wanakuwa na ile frustration za life.
Mi naonanga hata hii time ya Gen Z vile polisi wanakaa wanaua wasee, wanakuwa tu wamepatiwa instruction.
Yeah, ni instruction.
Okay, kuna polisi yes wabaya wenye wako lethal kabisa, but na feelingi ni instruction na huwezi sema z, huwezi sema no.
Ni instruction tu wanapewa alafu wanafanya hivyo. Lakini unajua pia kama wewe ni karau ndio unafanyia msee hivyo, I think inafaa ujue pia anaweza kuwa bro yako ama ni bro ya msee unafanyia hivyo, na ni binadamu kama wewe. Kitu huwezi taka kufanyiwa pia usifanyie mwenzako manze. So makarau manze, nyi mlearn tu kama hiyo life ni ngumu, ulichagua hapo, lakini usikue una frustrate pia binadamu mwenzako manze.
Ukipata frustration unakaa unaleta huku nje.
Unajua ule msana kutuma ako pale juu yeye anakula dau poa,
Juu kama juzi kuna video niliona ya polisi ana nini, ananyang'anya photographer mwenye tu ako town.
unanyang'anya manze.
Nani, kuja kuja record hapo. Madam. Rudishia mwenyewe.
Rudishia mwenyewe ndani yako, bado unachukua deni yako.
Why are you running away, madam?
Why are you running away?
We are not harmed with anything. We just have cameras.
You are exploiting.
No, you are the one carrying. You are the one carrying.
Mrudishie.
No, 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 you are the one carrying, madam.
Mbona mnyang'anya?
No, it's fine. No, we are not mishandling. No. No, no, madam. No. Just someone is trying to fight for his life. No, na wewe ni nani? No, no, no. No, no. No, leave him. Leave him. Leave him.
Mbona unanishika? Madam,
No, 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 no. Don't pull him anywhere. No, he's going anywhere. No, no, no.
Ngoja nenda kugawiya mtu. Nenda kugawiya mtu bwana. Iko wapi?
Enda, enda, enda.
Unanishtua nani? Unanishtua nani?
Tulia, tulia, afande.
Ni nini?
Tulia, afande. Hapana, tulia.
Mnazoea wapiga picha, mnazoea vijana hapa. Mmoja wanatafuta unga. Mnazoea vijana. It is a law. No. No. Why are you harassing Kenya? Amefanya nini? Wapi? Hakuna. Go away. Wewe ni kanjo. Hiyo ni kazi ya kanjo. Hiyo mbona mnasumbua? Vijana wana kazi. Tabia mbaya hiyo. Bwana madam, go away bwana.
Go away.
No, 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 no. Go away bwana.
Ah, tuende wewe. Go away.
Go away bwana.
Afande, afande, acha iishe hiyo kitu. Hiyo kitu imeisha, mumempea, wacha iishe. Acha iishe, wacha iishe, wacha iishe.
Na ule msana hustle, Ni msana hustle unapa manzi
Labda anaingiza mia yake, anaingiza mia yake tano, anashinda amesimama the whole day, and then unakam unamnyang'anya equipment na your aim ama kile unataka ni huyu msee akupatie kitu. Like msee ameshinda kwa jua the whole day, nini nini, and then unakam unataka kumtoanisha, like atoe do, unaona.
kumfrust.
But mi na thank kwa Kenya at least walisimama na huyu boys. Juu polisi alipashwa.
Na kwa nini alikuwa anamnyang'anya? Si governor alisema watu wa
Si ni ile tu ya polisi tu ile ati oh sijui nini, wewe uko na license nini, si unajua they always come there wanaanza tu mambo mingi, na in reality uhitaji license upige picha tao.
Si
Juu sahii governor aliitikia, alisema everyone wase wanaweza piga picha, wase wanaweza fanya mambo yao, unaona.
what? Na which is good by the way. Juu kuna time hata unatamaningi tu kwenda tao.
Eh.
Unajua kuna time I think I don't know kama ni ukweli ama na overthink. Kuna time hata ungeweza kupigia picha tao.
Si ni ukweli, hata mi nimekimbizwa mara ngapi town juu ya kupiga picha. But at least Sakaja hapo naye alicheza kama yeye. Na tunamshukuru hapo, hapo ulifanya kitu poa.
Ilikuwa fiti, ilikuwa fiti. At least kuna wasee unaweza ona hii ni side fulani ya tao, hii ni side fulani ya tao.
Na hapo hata si wasee, like vijana wamejaa huko na makamera nini, ali create hata si weekend, unaona hata ukienda hizi siku tu za kawaida utapata wasee huko wanapiga picha, na hiyo ni ku create employment.
Especially weekend. Yeah.
Alitengenezea vijana employment at least sasa hii wako sawa, wanafanya tu mambo yao, unaona.
Yeah.
So kuna bado story ya Safaricom, mambo ya M-Pesa, walifika 18 years manze, na event ilikuwa noma.
Yeah. Niliona wako na ID sahi.
Hiyo event ilikuwa noma, ilikuwa hatari.
Ilikuwa fiti, ilikuwa fiti, nilicheki performance ya Kali.
Ehe.
Ilinibamba pia Femi One. Ilinibamba sana. Ilikuwa event fiti, ilikuwa event fiti sana. I think artist walikuwa hapo pia, sound naona ilikuwa poa.
Ilikuwa poa, ilikuwa event poa, wakaweka fireworks, madancers wa TikTok walikuwa huko nini.
Yeah. Ilikuwa hivi. Fiti.
But sasa kuna highlights. Kuna dem fulani ile design mnaitanga hapo juu mdance.
Ya huyu hapa,
Unaitwa nani? When did you get your M-Pesa line? 2022.
Courtesy of Safaricom and M-Pesa turning 18. Our winner for today anajishindia 180,000 Kenya shillings. Atawekewa hiyo pesa, lakini unaiendea Monday kwa ofisi. Sawa? Monday kwa ofisi. Sawa. A phone, 4,000 worth of airtime and a jacket.
Hey, nani anaweza dance nini nini. So wamepanda hapo juu, wamedance, and then kulikuwa CEO wa Safaricom alikuwa hapo. And then nimeona alipatiwa vile alishinda, alipatiwa gift ya 180,000.
Hiyo ni fiti manze. Ona.
Imagine bro.
Alafu unajua ni mtu hajai ona hiyo dota ngazaliwe. Na kwa manze.
For real, huyu hata anakaa tu ni comrade tu, ni demo wa uni hapo hivyo.
Yeah. Lakini kama naweza advice tu dem kama ameshinda hiyo do.
Ehe.
Nafikiri tu kitu anaweza fanya kumsaidia kwa life. Asiende nayo hapa pale hivyo club alafu yeye anataka kuchafua meza, hapana.
Ehe.
Wanasemanga make use of that money ikusaidie kwa life. Usiende tu pale uichezee because nasemanga mu feel like chance will come once in lifetime.
At least told them. Ehe. Ehe.
Hiyo ni chance yake na aliget. Kama kuna kitu amaifikirianga kama ni kabizi, wekelea manze, wekelea hiyo kicheda kwa hiyo biz, uone vile itakusaidia.
Kwa hiyo biz. But huo ni youth. Huo sijui kama anaweza kuwa akifikiria mambo ya kuwekelea kitu.
Unajua unaweza kuwa youth lakini uko na hiyo mindset ya biz, utayekelea hata kama ka 10K utachafua meza nako, but
Ehe. But mi kwa kitu mi naweza mwambia ni yeye ajibambe. Yeye tu vile roho yako itasema cheza kama wewe. Wewe tujibambe. Ama wewe tu make decisions zako, unaona? But pia umesema poa.
Yeah, manze.
Fikiria kama wewe ni mtu wa biz, ufikirie.
Fikiria 180K ni pesa nyingi sana.
And then kuna nani Femi One akiperform, niliona alileta boys fulani hapo juu. Akaperform kama major. Like
Femi One pia kwangu we ni mso, kwanza vile ulituwasha kwa ile verse ya ligi so stori za icon kwanza weka mbali.
Femi One, mimi nimekutamani.
Boys alirepresent manze.
Mbaya sana, mbaya. Na alikuwa anamwangalia hivi kwa macho akimwambia manze, hakuwa shy.
Eh, manze ni kama alikuwa amengoja hiyo ni ilikuwa one time in your lifetime.
Yani manze, hiyo ni kitu pia nimeona trend pale TikTok huyo boy.
Eh? Eh, eh.
Ametrend pia wasee wamemuongelea, which is good thing.
Manze.
Wasee wanajituma hapa nje pia
Mi naona hapo O Boys alifanya kitu fiti sana.
sana sana.
Na hizo ndio vitu zinafanyanga show ibambe na show ikuwe fiti.
Ile kucommunicate na mafans. Hiyo ni kama alikuwa na communicate pia na mafans, unaona?
Eh, eh, eh.
Mafans wanaona boy wao si mwenye aliimba hiyo ngoma, lakini ako pale anaimba word by word.
By word by word na ana perform na huyo mwenye hiyo ngoma manze.
Hiyo unajua ni feeling poa, watu wana feel Femi hana madharau, Femi, unaona?
Eh. Eh, ako tu sawa nini, anapatia mafans wake chance ya kujibamba nini, unaona.
Hivyo ndio wasee wengi hutaka.
Jio ni kitu poa sana.
Ilikuwa fiti, ilikuwa poa.
And then kuna video fulani niliona Dubai. So
30 million.
Oh my goodness, guys. That is almost $10 million. 33 million dirhams. Oh my God. Wow, 34 million. It's still going.
35
Woo! 35 million. Woo!
And I will close it out to bid panel 7, unless I've got another bid. Going once!
Woo!
Going twice!
Oh my God.
Going three times!
Oh my God.
35
Oh my God.
Going! Going!
Woo!
Sold!
Oh my God. 35 million. Oh my God. Wow.
Dubai kunakuwa na auctions. So kuna number plate imeandikwa tu 5 peke yake. So hiyo number plate ilikuwa inauzwa, ilikuwa inafanyiwa auctioning.
Number plate ya gari.
Number plate ya gari, eh. Hiyo ni unique, one of all.
Yeah.
Sawa. So auction iliuzwa hiyo do ya huko Dubai, but ikiconvertiwa in US dollars ni $10 million. Na $10 million ukikaa nayo Kenya inaweza kuwa kama 1 point something billion Kenyan shilling. Unaona? So kama ni wewe sasa upate hiyo 1 point something, labda wewe ndio ulikuwa unauza hiyo number plate or something. Ama wewe unaweza buy kitu kaa hiyo, unaweza invest kitu kaa hiyo. Ukikuwa na do, like unaweza invest do yako kwa number plate.
Kama ni in return nikiinvest kwa hiyo
Sini number plate, hakuna return, sini number plate.
ya gari.
Yeah. Wewe ndio utakuwa nayo dunia mzima.
Like what is the benefit? What is the benefit ya that number plate?
Si you are unique, wewe ndio uko only one.
Ina depend niko na do inakaaje, lakini kama niko na do za upuzi siwezi bwana, acha nitumie number plate ya kawaida. Because pia me I don't think kama naweza, because hiyo inakuja insecurity pia.
Unajua kuna watu wanapenda kuinvest na kitu kaa hiyo.
Juu ukipita mahali mtu atajua tu ule ni Mkenya amepita, unaona? Because of insecurities, unajua pia.
But unajua hiyo ni kitu, acha nikwambie. Kama sahii niko na number plate kama hiyo, hiyo ndio itakuwa the only one in Kenya. So kwa history ya Kenya nitakuwa kwa hiyo history. Wase wakiweza kama kuongelea hiyo kitu, unajua watu kaa invest vitu kaa hizo. Yeye ndio the only one in Dubai ako na hiyo number plate, sawa. Ako kwa history ya Dubai sasa hapo. Number plate zote zikitafutwa, yeye ndio atakuwa the only one na namba kama hiyo. Na hiyo ni the unique number.
But ni a lot of money kuiget.
Hey, 10, nakwambia ni $10 million. Ikikama in Kenya ni kama 1 point something.
Something.
Yeah. So mi naona kaa kuna watu wako na do huku nje ya kutumia vile wanajisikia.
Okay.
Yeah. And then niliona Malawi kuna kitu fulani walipost ati most of thieves huko kwao wanavaanga jezi ya Arsenal.
Yeah. Ni ukweli wewe unaona ni ukweli ama?
Unaonaje? Si labda
Unajua hapo wamechafulia Arsenal man.
okay, tuseme watu wengi kuwa wamevaa jezi, si ati wako na tu ya Arsenal or something.
Mimi sinanga hata jezi yake. Mimi sinanga jezi.
Na wewe Kenya unaona nani ndo anaweza kuwa the most, wanavaanga nguo gani ama wanakuanga aje? Most of madhegis.
Naonanga tuseme hiyo news iko Malawi kam Kenya.
Eh.
Mimi naona tu watu wa blue.
Eh.
Inaitwanga the Blues, Chelsea.
Eh. Eh.
Juu naonanga jezi zao ndio watu wengi wapenda kuvaa sana. The Blues.
Ah, lakini mi kwangu Kenya watu wenye ni magondi ni watu tu wanavaanga suti.
Nani? Oh.
Ah, watu wa suti nao ni magondi huko nje bro.
Ah, sana sana. True. For real.
Eh, kwanza wanafanyanga maheist kubwa kubwa za mabilioni. Eh?
Kama kuna deni nilikutana na msee fulani ananiambia ananijua sijui nini nini, ameniona sijui kwa Kenya TV, nikamwambia ni ukweli.
Eh.
Akaniambia mimi naweza kumake millionaire.
Eh.
Ebu nini huyu msee alikuwa ananiomba mpaka password yangu ya email bwana.
Ai.
Nikasema bro, haijafika hapo.
Eh, mtu kaa huyo mi namruka.
Nikajua huyu Huyu anaweza nihakia, anaweza nibadilishia maneno hapa duniani.
Ah. Manze. And then kuna ule actor wa majuu alikaa Mkenya anaitwa Ghost.
Yeah, nilimcheki na Nyanyashiski. Mimi simjui, but nilimuona tu na Nyashiski nikaona wameandika hapo. Ni msee big sana.
Unaona industry ya Kenya ya mambo ya movie na cinema na hizo vitu, unaona iko aje?
They don't take it serious. Because kama kuna huyu msee fulani alikuanga kwa hii show ya ilikuanga KTN. Ilikuwa inaitwa yenye Njugush alikuanga ndani, alikuwa anaitwa, hii show ilikuwa inaitwa aje?
Real Housewives of Kawangware ama
Kuna boy alikuanga hapo, so juzi alikuwa analia anasaidiwa na hapo namba msao nitumie.
oh, ule fulani ule mweusi hivi.
Alikuwa ana acting kwa hiyo show kama Karao, I think. Unaona, so that's why nakwambia acting ya Kenya, but Kenya tu in all, ikuwe music ikuwe acting, lazima ukuwe na side hustle.
But unajua, acha nikwambie kitu. But sahii acha mimi niangalie in my own perspective. Sahii msee akifail na alikuwa industry fulani, hatufai kuwekelea industry. Labda huyu msee hakujipanga, bro. Juu msee amekuwa kwa movie mingi. Na hatusemi ni vibaya kukosa kujipanga, juu unaweza pata msee alikuwanga na more responsibilities maybe akiwa hivyo ndo anaanza nini nini.
Kwa hizo nini?
So tunaweza sema labda si kupenda kwake afike kwa hiyo situation, but hatufai kuwekelea industry. But for me sasa industry ya movie ya Kenya sahii mi naona ikigrow. Mi naona sahii industry ya movie ni big na inaenda places. Kama kuna movie fulani, sijui ilikuwa inaitwaje, nimesahau jina, ilikuwa Netflix, ilitrend Kenya number 1, Tanzania number 1, Nigeria sijui number 10. Ilitrend kwa countries, hata Qatar ilikuwa bado ina trend kwa Netflix ya Qatar, unaona? Na ilikuwa ni movie ya Kenya.
Ni ya Kenya?
So mi vile niliona hiyo movie nikaona at least sahii movie za Kenya zimeanza kutrend. Alafu unaona watu kama akina Abel Mutua, akina Phil, akina Eddie Butita, akina Njugush, nani wana invest so much kwa movie zenye wana produce. Kama kuna movie fulani inaitwa Makosa ni Yangu ya Abel Mutua ndio amei create, but wako ndani akina Abel, akina nani, watu kadhaa wako ndani. Na hiyo movie ukicheki quality yake, vitu zimeinvestiwa hapo ndani ni vitu hatari.
Yeah, okay.
So mimi naona industry ya Kenya kama ya film sasa inaenda pahali.
Mi nimeongea hivyo sababu unajua mi si fan wa movie. So kuna hizo knowledge mob kama hizo movie zake zenye umetaja. Siko kuna movie tu moja nilionanga ya Abel Mutua yenye nani alikuanga ndani Kali. Kali alikuanga kama gangster.
Inajiita Click Click Bang.
Walitoanga hata YouTube, unajua ilichukuliwa na nani, nasikianga Netflix walichukua.
Iko kwa Netflix sahii.
Ilikuwanga mimi niliochianga nini YouTube. Bro, hiyo movie ilikuwa kali.
Oh. Aha.
Hiyo Click Click Bang ilikuwa kali sana.
Ilikuwa sahii akina Abel na Phil Production, hiyo ya Phil It Production wanafanya vitu hatari. Mi kwangu vile naona, hawa sasa wanafanya vitu hatari na wanapeleka Kenya film isonge, like iende pale.
Kwa
Alafu kuna bado director fulani anaitwa Aguta, kama sijakosea, ni wa Mombasa. Hata anafanya movie hatari za huko Mombasa. Kuna movie huko zinatoka na ni noma sana. Na big up to everyone mwenye ana invest kwa film na mwenye anagroisha. So nilikuwa nataka kuuliza swali. Wewe unaonanga problem ya sports kama football Kenya na mambo za athletes na mambo za, okay, tuseme tu creative general na any about government, wewe unaonanga nini inakuwa problem?
Siasa. Most of the I think wale watata mimi naonanga kwanza Minister of Sports ama Minister of hiyo ministry ya sports msane, yeah, watu wanawekwa pale ni watu hata waelewi hizo vitu ni nini.
Ya sports, eh. Ama creative arts hiyo.
So msee ako tu pale bora, bora salary, na leo nangoa bora salary inaingia, so yeye bora kasalary kakishaingia yako sawa, unaona. But kukiwekwa tu na msana understand hizi vitu, mwenye amai kuwa huku chini penye tuko huku penye sometimes si struggle kupata content, ni msi ata understand sana na ataeka pale ile nini, because kuionelea kama sports Kenya, unajua kuna time hata ball ilikuja ikakufa Kenya, wase wani sasa wa valuable zetu, unaona ukienda unaona Kenya tuko na clubs karibu mob sana zenye zinajulikana.
Mob, mob.
Kuna Gor, kuna FC, unaona.
FC Leopards, Tusker FC, Kariobangi Sharks, nini.
Na ukienda Marekani, Tanzania, unajua ni club mbili zinajulikana tu.
Zenye tunazijua tukiwa huku.
Hata kwao tu ni hizo ndio wanajua, hizi zingine sidhani kama zinajulikana, unaona. So Kenya ni ile tu country wache siasa na wasi wenye wanafaa kudeal na sports wako tu wako serious na watu wamekuwa kwa sports.
Zenye ni kubwa.
Na ukifika pale kama umewahi kuwa kwa sports, wacha njaa nyingi bwana, help hao watu wako huku nyuma pia wakam, because me I know kuna talents nyingi sana zikufia tu Kama hapa Ronga pale hivyo grau ukienda kuna vijana wanacheza pale ball ingine safi sana.
Chini, yeah.
But sasa kuna time hata kulikuwa na hizo tournament